Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Karibu ni kujuze taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu wakati huu. Hii ni Data Sports, no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi, hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu kunako Data Sports, no bla bla. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukujuza taarifa bora za michezo na burudani. Yako mengi, lakini wakati huu acha tukujuze hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports Federation kupigwa wiki hii. Najua unajua, lakini wacha nianze kwa kukukumbusha timu 16 zilizotinga katika hatua hiyo ya 16 bora katika kombe la Azam Sports Federation. Timu hizo ni Simba Sports Club, Geita Gold, Yanga Sports Club, Singida Big Stars, Ihefu FC, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Azam FC, African Sports, Green Warriors, Tanzania Prisons, JKT Tanzania, Pan Africans, KMC FC, Mbeya City pamoja na Mapinduzi FC. Nimekukumbusha tu timu hizo 16 ndizo ambazo zimefanikiwa kutinga katika hatua ya 16 bora na mechi zikapangwa. Na baada ya kupangwa mechi hizo, sasa rasmi zitaanza kutimua vumbi Alhamisi ya tarehe 2 mpaka siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3 2023. Ratiba ya mechi ni kama ifuatavyo, mwanamichezo mwenzetu, nisikilize kwa makini. Siku ya Alhamis Machi 3, yani mwezi wa 3 2023 tarehe 2 kutakuwa na mchezo mmoja. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watacheza na African Sports majira ya saa 1 kamili usiku. Siku hiyo kutakuwa na mchezo mmoja tu. Tarehe 3 ya mwezi wa 3 2023 kutakuwa na michezo miwili majira ya saa 10. Michezo miwili italindima katika viwanja tofauti. Geita Gold anacheza na Green Warriors majira ya saa 10 kamili jioni, huku Singida Big Stars anacheza na JKT Tanzania majira ya saa 10 kamili jioni. Na saa 1 kamili jioni kutakuwa na mchezo wa mwisho katika siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 2023. Mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika Yanga Sports Club anacheza na Wajelajela Tanzania Prisons majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini pia siku ya Jumamosi tarehe 4 ya mwezi wa 3 2023 kutakuwa na michezo miwili majira ya saa 10 kamili jioni. Kutakuwa na michezo miwili katika viwanja viwili tofauti. Ihefu FC akiwa nyumbani atamkaribisha Pan Africans, huku Mtibwa Sugar akiwa Morogoro atamkaribisha KMC FC. Siku hiyo ya tarehe 4 ya mwezi wa 3 2023 kutakuwa na michezo miwili tu. Lakini pia siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3 2023 kutakuwa na michezo miwili pia. Mchezo wa kwanza utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kagera Sugar anacheza na vijana wa Mbeya City, huku majira ya saa 1 kamili mchezo wa mwisho utapigwa, yaani Azam FC anacheza na Mapinduzi FC majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hiyo ndiyo ratiba ya hatua ya 16 bora katika kundi la Azam Sports Federation kupigwa wiki hii. Tusubiri kuona nani ataibuka mbabe mbele ya nani na nani atasonga mbele katika hatua inayofuata. Sisi ni Data Sports, tumekusogezea ratiba hiyo, kazi kwako kufuatilia. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Tafadhali endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kutufuatilia kwa maana sisi tunakupa taarifa bora za michezo na burudani. Tukutane tena wakati mwingine kunako taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Yako mengi, lakini pia tutakuwa na uchambuzi wa michezo mbalimbali, bila kusahau pia taarifa za mastaa mbalimbali wa michezo na burudani. Sisi ni Data Sports, no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena wakati mwingine kunako taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.